Utuelekeze katika neno.
Amen. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema, tuko na furaha kwa sababu yeye Mwokozi. Parthenius kule Kirigu Ndonyo, tuko wazimu, tunashukuru Mungu. Songa pande nyingine. But yote ni kwa utukufu wa Yesu. Nataka kuwashukuru, tuko na profesa ako sawa. Mungu ni mwema. Tangu tuachane Sunday tumekuwa wazima licha ya panda shuka, lakini bado Mungu anaitwa Mungu. Kwa hivyo kwa dakika chache kama 10, 15 hivi nataka tujifundishe neno moja tu, utamaduni wa kifalme. Utamaduni wa kifalme. Asubuhi ya leo tunaangalia royal culture. Utamaduni wa kifalme, royal culture. Royal culture. Na nataka kushukuru Mungu kwa sababu askofu uni challenge. Maana sasa hii ndio utamaduni. John chapter 14 verse 16. Ya kwamba nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kwa hivyo asubuhi ya leo watu wa Mungu nataka tujitie moyo, tujitie nguvu, mtu wa Mungu Murunga, kwamba utamaduni wa kifalme ni huyu msaidizi kudwell ndani ya mioyo zetu. Ni huyu msaidizi kukaa ndani ya mioyo zetu ili akaweze kutuelekeza siku baada ya siku. Nitamuomba Baba, huyu ni Yesu mwenyewe, Yesu mwana wa Mungu, ambaye kwamba Baba alishuka kuwa mwana, Mungu mwenyewe anasema nitakapoenda physically sitaacha nyinyi kama yatima, bali nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Barikiwe sana siku. Huu ndio utamaduni wa kifalme, utamaduni kwa wana wa Mungu. Wakati tunaona shida, wakati tunaona raha, tujue kuna utamaduni wa kifalme. Utamaduni huu ni upi? Roho Mtakatifu kudwell ndani yetu. Siku yenye uliokoka, hiyo siku yenye Yesu ulikubali Yesu, hiyo ndio siku Roho aliingia. Sasa kuanzia wakati huo mpaka sasa hivi imekuwa ni culture ya kifalme, kwamba ni Roho Mtakatifu ndiye anafanya nini? Anaongoza. Sio mimi Madekwa tena, bali ni Roho, ni Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Levi, Mathayo, Levi, jina lingine la Mathayo ni Levi. Tunasoma Mathayo 16. Mathayo 16:19. Mathayo 16:19. Sijui kama mimi siko na kinasa sauti. Je, nishika pia mama yake. Hata ingine ilikuwa nyuma sawa tu. Matthew chapter 16:19. Mstari mmoja tu. Kisha usome Genesis 41:39. Matthew 16:19, royal culture. Aha.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Mathayo 16:19. Neno la Mungu linasema kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Niendelee.
Hiyo iko sawa. Asoma Genesis 41:39.
Mwanzo 41:39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Farao akamwambia Yusufu, We
Niendelee.
sababu omba mtu wa Mungu.
Tuamini. Baba, ni asante kwa ajili ya neno lako. Tazama mpanzi amesimama ni kwa ajili ya kulipanda neno lako. Acha neno lako likapata kibali ndani ya mioyo zetu, ni katika jina la Yesu Kristo na mwana na hata kuamini.
Amen. Haya, tupigie msomaji makofi mazuri, maana amefanya kazi nzuri. Utamaduni wa kifalme. Nimewaambia utamaduni huu ni Roho Mtakatifu kuongoza, ni Roho Mtakatifu kuchukua usukani ndani ya maisha yetu, ni Roho Mtakatifu kuangalia kwamba na kukufundisha. Hivyo ndio neno linasema kwamba yeye ni msaidizi, yeye ndiye anayetuelekeza katika jambo ambalo tunastahili kuwa tunalifanya. Sasa siku ya leo ni changamoto kwetu. Je, tunaongozwa na huyu Roho ama tunaongozwa na mambo yetu ya jamii, ama tunaongozwa na kazi zetu, ama tunaongozwa na mke wako, ama unaongozwa na watoto wako? Changamoto ndio hilo. Na ndiposa Levi anasema vizuri sana ya kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Utamaduni wa ufalme unahitaji kupewa ufunguo, unapewa mtu yule ambaye kwamba yeye ni wa ufalme, na aliye wa ufalme ako na utamaduni wa Roho kumuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndiposa kwamba ukaweza kupewa kifunguo, ukaweza kupewa ufunguo wa ufalme wa mbinguni, lazima uwe wewe ni ufalme. There's no way Yvonne, wewe ni mtoto wa Jackie na Omeno, alafu wewe uende State House ataweza kukupea ufunguo ya bedroom. Inawezekana? Haiwezekani. Bule, inawezekana? Hakuna vile mtu anaweza kupea ufunguo wa bedroom ya State House kwa sababu wewe sio wa State House. Sasa you need to be in that kingdom ili kwamba ukaweza kupewa funguo za hiyo ufalme. Sasa hapa huyu
Ndio upewe access.
ndio upewa access. Thank you. Wewe unaongea Kiingereza kizuri JK. For you to be given access to State House, lazima ukuwe wewe ni wa State House. Wewe ni wa hiyo kingdom, wewe ni wa ufalme. Lazima ukuwe Charlene Ruto. Angel, Professor. Hata vile unaenda kwa kina mimi, wanakupeanga ufunguo ya hiyo bedroom ile ya kuingia huko. Kwa sababu wewe sio wa Omeno. Lakini mle atapewa funguo maana yeye ndio ufalme huo. Bwana asifiwe sana. Muruke sijui kama unanipata mtu wa Mungu. So utamaduni ni huyu ambaye ako na roho ndani mwake ndio anapewa ufunguo wapi? Wa mbinguni. So siku ya leo watu wa Mungu ni changamoto kwetu. Je, tunaongozwa na roho? Ubarikiwe sana siku. Tunaongozwa na roho. Ati ukishapewa funguo wa mbinguni na lolote utakalo lifunga. Ukiwa na funguo, you can do anything. You can lock bule ama mili. Ukiwa na funguo unaweza funga na unaweza fungua. So Jaden wakati anataka kaingie kwa bedroom, wewe hakuna kuingia, wewe umefunga. Wakati Pesia anataka aende aibe mboga, wewe umefunga. Unakuwa na access na unakuwa na that authority kwa sababu unaongozwa na Roho. Wewe ndio hiyo falme, royal culture. So lolote utakalolifunga duniani, Bwana asifiwe sana. Ati iende, iende, mapepo iende, naona funguo haiwezi enda, itakutandika kama wana wa Skeva. Ule Mungu mwenye bishop huwa anahubiri, wewe hujulikani, anayejulikana huko ni nani? Bishop. Yule Mungu mwenye mtume huwa anasema. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ni lazima ukuwe wewe ni wa ufalme, ndiposa kwamba lolote ufungalo likafanya nini? Likafungwa. Litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Yaani ukisema hapa duniani mimi nimebarikiwa, mbinguni mbingu zinatangaza Murunga amefanikiwa. Kwa sababu kazi imefunguka. Kwa sababu nini? Nani hapo ndani mwako? Ni Roho. Bwana asifiwe sana. Royal culture, utamaduni wa kifalme. Ndiposa Musa anapoandika Genesis 41:39 Sana. Nasema watu wa ufalme, Bwana Yesu asifiwe. Asema na nguvu, Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanaongozwa na Roho, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa ufalme wa mbinguni, Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu ni mgeni, lakini anaambiwa ya kwamba kwa sababu Bwana amekufahamisha haya. Je, wewe ni Mungu huwa anakufahamisha? Swali kwako utajibu ukifika kwa nyumba. Nasikia vile Farao anamwambia Yusufu, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Yule mtu ambaye Roho anamuongoza, utamaduni wake ni wa kifalme, ni wa mbinguni. Wanasema hapana mwenye akili kama wewe. Yaani wewe ni mtu ambaye uko na akili kupita kiasi, uko na akili kupindukia, kwa sababu ni nani anakuongoza? Roho Mtakatifu. Praise Lord. Huyu ambaye kwamba ako na utamaduni wa mbinguni, ako na utamaduni wa kifalme, huyu Biblia inasema ya kwamba ati lolote utakalofunga mbinguni, ukifungua mbinguni unafunguliwa, kwa sababu uko na Roho. So what can this person do? That is our lesson today. This person can authorize the significant. Nimeongea lugha gani? This person, maybe he or she can authorize. Wacha ni vunje vunje. Mtu wa St. George's, are you there? Wacha ni vunje vunje hii. Authorize the significant. Inamaanisha huyu mtu anaweza idhinisha mimi. Ananibona? Anaweza idhinisha kile kitu kilicho cha muhimu. Authorize the significant. Anaweza authorize, anaweza amrisha, anaweza idhinisha kilicho cha muhimu. Kwa sababu wewe unaongozwa na Roho. Tuliimba tukasema baba yangu ana mali nyingi, lakini kuna hali tunapitia ndani saa hii, wewe huoni hiyo mali. Mpaka unaanza kuimba wimbo gani eti? Nionapo amani kama shwari, au niona hapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni, salama Baba Yesu. Tusimame. Salama Baba Yesu. Hebu sikia, ati nionapo amani kama shwari. Yaani wewe unaona vitu ni kama haviko. Unaona shida, unaona raha. So katika hiyo yote, kwa sababu unaongozwa na Roho, kwa sababu wewe ni mwana wa mfalme, yote inakuwa ni nini? Sawa. Kwa sababu wewe ni mwana wa ufalme. Ati ingawa shetani atafanya nini? Atanitesa. Ingawa shetani atanitesa, lakini nitafanya nini? Nitajipa moyo. Kwa sababu gani? Wewe ni mwana wa mfalme na uko na ufunguo wa kifalme. Lolote utakalofunga hapa duniani, mbinguni linafungwa. Ukifungua, mbinguni linafunguliwa, kwa sababu unaongozwa na Roho. Kristo ameona nini? Unyonge wangu. Kristo ameona watoto ambao mko hapa St. George's, Kristo ameona unyonge. That's why wakati watu waligoma, wewe ulirudi shule. Kristo ameona unyonge wetu. Bright Pentecostal Church. Asubuhi ya leo tuwe na utamaduni wa kifalme. Tuongozwe na nani? Na Roho. E Bwana, imiza. Utaimba wimbo uje kama wewe una hiyo ufunguo. Na anayekuwa na hiyo ufunguo mwenye yako na Roho anayemuongoza. So ndio utaimba ukisema, E Bwana, imiza siku ya kuja. Utakapofanya nini? Utakaposhuka sitaogopa. Kwa sababu gani? Kwa nini uogope? Roho ako ndani mwako. Si ndio? Simbarikiwe sana.
Amina.
Shalom. Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Karibu sana askofu.
Kama tumesimama hivyo,